Dozen Selection.
Sana kinyume na muda tulivyopanga, kwa sababu muda tuliopanga na kipindi tulichokuwa nacho ni vitu viwili tofauti, lakini mtuwie radhi kwa hilo, kwa sababu tutumie uchache wa maneno lakini yawe na uzito fulani katika haya tunayokusudia kuyaongea. Moja, katika kuwaiteni hapa tuna mambo matatu. Katika haya matatu, mojawapo sisi waganga watafiti na usajili wetu, maana yake tuna cheti cha usajili wa kiserikali tukiwa kama taasisi ya Umoja wa Waganga UMAWATI. Lakini miongoni mwa Umoja wa Waganga UMAWATI tuna watu wanaoshughulika na habari za tiba za design tofauti. Kuna waliowepo katika habari za kuwa kwamba wanategemea labda wapandishe mizimu inafanya kazi, na kuna wenye utabibu wa kuweza kujua mti huu kaelekezwa na babu akaenda kuuchimba na utumia kwa matumizi hayo. Kwa maana hiyo, shughuli zetu, taratibu zetu tunazozifanya tuko kisheria, kiserikali, tunafuata taratibu zote zile za kiserikali tulizokuwa tumeagizwa. Kwa hiyo kuwaiteni kwetu, mwaka jana tulifanya shughuli ya ufunguaji wa mzimu, lakini mzimu ule ulikofunguliwa, kusudio kubwa ilikuwa ni kutangaza utabibu wa tiba asili ya Mtanzania. Baada ya kufungua mzimu ule kwa mwaka jana, maana yake mwaka huu itakuwa tarehe 5 ya mwezi wa 9 kuazimisha mwaka mmoja wa utabibu au kutimiza mwaka mmoja wa mzimu wetu. La pili, sisi tunafanya kazi kisheria na serikali, na tunasema kwa wale wajumbe au viongozi wangu waliokuwa katika mikoa 16, kwanza tunawaomba sana tushirikiane na vyombo vya serikali. Kwa mfano, kuna masuala ya uchaguzi wa serikali za mitaa, vile vile wao wakiwa kama watabibu, basi tunawaomba washirikiane na wale wenye viti, kwa sababu sisi tunafanya nao kazi wenye viti na tunaheshimiana nao na wanazidi kutuvuta zaidi tukiwa karibu na serikali. Kwa hiyo kwa hili tunatoa ujumbe au tutaufikisha ujumbe huu kwa wale viongozi wote waliokuwa katika ile mikoa 16 tuliokuwa sisi tumeitangaza taasisi hiyo na inatambulika, ili liwafikie kwao kama ujumbe tunautoa. Na la tatu, kuhusiana na taratibu za kimatibabu ya tiba zetu na mzimu wetu, maana yake tuliomba sana kuwakaribisha madokta wa kutoka pande zote waliowepo nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania, waje tushirikiane kwa kufundishana na kuelekezana yanayostahili kutibu kiutaratibu na taratibu za kisheria zinazoendana na mazingira ya nchi yetu. Kwa hiyo niseme kwa haya machache, mimi niwakilishe hivyo, na madhari ni katibu wa taasisi hii, basi mengine niwafikishie viongozi wangu wengine, inawezekana na wao wakawa na mawili matatu ya kuzungumza katika kuchangia hayo. Lakini vile vile nikiwa kama katibu wa taifa wa taasisi hii, basi nina mwenyekiti wangu taifa UMAWATI, na yeye azungumze yale machache, alafu atamkaribisha huyu Bwana Riziki akiwa kama mtabibu au kiongozi mkuu wa kuhusiana na taratibu za huo mzimu. Kwa hayo anayotaka kuyazungumza, basi niseme tutayasikia wote kwa pamoja. Karibu mwenyekiti.
Mimi ndo mwenyekiti wa taasisi ya UMAWATI ya utafiti wa tiba asili magonjwa sugu kwa tiba asili ya Tanzania. Mimi sina mengi ya kuzungumza. Hapa tumeitana kuja kukupeni taarifa tu, kutokana tuna jambo kubwa tunataka kulifanya katika mji wetu huu, katika nchi yetu ya Tanzania. Jambo hilo ambalo limefikisha mwaka mmoja kama alivyozungumza katibu, na mengi zaidi katika hili sitoweza kuzungumza mengi sababu yote katibu kashazungumza. Mimi nia yangu ni moja tu, natoa pongezi kwa Bwana Mkalimalela Hiki alichokifanya au anachotaka kukifanya kwa tarehe hiyo 5 katika uzinduzi huo kwa mara ya pili. Nasema sina mengi ya kuzungumza katika hayo. Asanteni.
Ndugu wanahabari, habarini za mida hii. Kwanza nipende kabla sijaelekea kwenda kwenye utambulisho niwaombe radhi. Ametoka katibu ameomba radhi hapa kulingana na muda wetu tuliokuwa tumekusudia kukutana. Umekuwa ni muda ambao kidogo kutokana na changamoto za usafiri hapa Dar es Salaam, lakini na nyinyi hata pia nafahamu kwa sababu naishi Dar es Salaam, mnafahamu changamoto za vyombo vyetu vya usafiri. Kwa hiyo tuombeane radhi tu katika hilo, lakini kikubwa tumefika na jambo letu linakwenda kufanyika. Ndugu wanahabari, karibuni sana kwenye mkutano huu wa vyombo vya habari. Kwa majina naitwa Dr. Riziki Mkali Malela, ni mkurugenzi wa Mkali Malela Herbalist Clinic, kampuni inayojihusisha na shughuli za tiba asili Tanzania na nchini Kenya kwa ujumla. Lakini pia ni mwenyekiti wa umoja wa chama cha tiba asili na utafiti wa mitishamba Afrika Mashariki UMAWATI, kupitia chama changu cha UMAWATI. Nikiambatana na viongozi wenzangu, tunapenda kuwaalika katika maadhimisho ya mwaka mmoja wa Mzimu wa Afrika. Maadhimisho haya yatafanyika katika mkoa wa Pwani, wilaya ya Chalinze, kata ya Kibindu, katika kijiji cha Kwamsanja. Maadhimisho haya yana umuhimu wa kipekee sana, ndugu wanahabari, naomba mlitambue hilo. Dhamira kuu ya maadhimisho haya ni kuwaunganisha waganga wa tiba asili Afrika Mashariki nzima. Lakini pia maadhimisho haya yataambatana na vitu vitatu muhimu. Jambo la kwanza itakuwa ni uapisho wa viongozi wa chama cha tiba asili na utafiti wa mitishamba UMAWATI. Tukio hili litahusisha uapisho wa viongozi wa UMAWATI kama nilivyotangulia kusema, ambao watapewa mamlaka rasmi ya kuongoza chama hiki kwa kanuni zote na utaratibu wote. Ya Mzimu wa Afrika ni tawi ambalo linadili na mambo ya tiba na matambiko kwa kabila zote zilizopo Afrika Mashariki, si Tanzania peke yake. Ni sehemu maalum ya kufanyia matambiko ya makabila mbalimbali barani Afrika. Waganga mbalimbali wa Afrika Mashariki kitovu chao ni pale. Kwa hiyo naomba niweke sawa hapo. Kwa hiyo tutakuwa na zoezi pia la urishaji wa kafara kwa mizimu siku ikitimia. Napenda kutumia fursa hii kuwashukuru wadau wote wanaofuatilia mafundisho yangu Dr. Riziki Mkali Malela kokote kule waliko ulimwenguni kwa michango yao ambayo imewezesha kuwepo kwa makao makuu ya Mzimu wa Afrika nchini Tanzania. Baada ya hayo, ndugu waandishi wa habari, nitaomba sasa kukaribisha maswali kwenu kwa waandishi wa habari, lakini kila mwanahabari ningependa akawa na maswali angalau matatu tu yenye nguvu na tija. Kwa hiyo unajitambulisha jina lako. Baada ya kuwa umejitambulisha jina lako, chombo cha habari unakotokea, baada ya hapo tunakukaribisha katika swali. Swali la kwanza umeuliza kwamba kumekuwa na wimbi la upotevu wa watoto mitaani. Ni ukweli usiopingika, lakini ukaelekeza kwamba kuna imani ambayo ipo inayosambaa kwamba upotevu wa watoto inatokana na pia katika upande wa imani ya upande wa pili wa ushirikina. Mimi nafikiri jambo linapokuwa linatokea lolote, linapokuwa limetokea, kwa kweli Sisi kama UMAWATI mara nyingi huwa tunakuwa mstari wa mbele katika kukemea hilo. Na ikumbukwe kwamba hapa nchini Tanzania kuna vyama vingi vya tiba asili. Lakini tukizungumzia UMAWATI ambao ndio chama chetu sisi, nafasi hiyo kwanza hakuna. Na hata pindi tunapokuwa tunasikia kwamba kuna changamoto labda za albino sehemu fulani, labda amekamatwa, amechunwa ngozi, amekatwa kiungo, mara nyingi huwa tunakuwa sehemu ya kuweza kuwataka radhi wanachama wote walioko ndani ya chama chetu. Lakini pia sisi tunaishi na katiba. Tuna katiba ya chama chetu, lakini pia tuna bodi ya maadili pia. Pindi tunapoona mwanachama wetu kakengeuka katika hilo, mara nyingi huwa tunamuita na kuweza kumuonya kwa mara ya kwanza. Endapo